Gamondi anawafunga makocha watatu wa Simba, ameshindikana. Lakini pia kiufundi, wewe ni mtaalamu wa takwimu, namna ambavyo mchezo umecheza, unaiona Simba ya msimu huu ikiwa promising zaidi ya ile msimu uliopita?
Kabisa, Simba msimu huu ni bora na ubora umeongezeka. Tumeona wote, tumeona mpira mchezo wa wazi. Tumecheza vizuri sana. Tumecheza vizuri sana, to be honest. Ingawa tumefungwa, lakini tumecheza vizuri. Defensive wise, eneo la kiungo tulikuwa bora sana. Uwepo wa Dibra Fernandez Mavambo, wow, fantastic. Ule bila shaka ndio MVP anayekuja. Eneo la mbele tumecheza kidogo, hatukuwa na nafasi nyingi za kutengeneza za magoli isipokuwa nafasi shot on target zilikuwa tatu kwenye first half, lakini ukiangalia namna ambako anasimama Steven Desse Mukwala alikuwa asimame kwenye eneo ambalo natural position ya center forward, kitu ambacho kinaipa shida Simba yetu sisi. Ikifika kwenye eneo la mwisho la mstari wa mwisho wa ushambuliaji, one third ya uwanja, inakosa mtu ambaye amesimama eneo la mwisho wa kumpelekea nafasi na hatimaye kufunga goli. Mwalimu akaliona akamuita kwenye nje akamwambia, wewe unacheza deep sana, wewe sio kiungo, wewe namba 9, kaa pale mbele. Kwa hiyo akamuita akawa anakaa mbele. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona mimi, namna ambavyo wameipata nafasi ambayo imezalishwa kwenye eneo la kiungo cha chini kuja kwenye center back, Max Nzengeli pia akaitumia nafasi hiyo akaweza kufunga goli. Lakini niseme tumecheza vizuri sana kwenye maeneo mengi, isipokuwa quickness imepungua kidogo kwenye eneo la kiungo playmaker mshambuliaji. Namna ambavyo anacheza Jean Charles Ahoua ni kiungo mzuri, lakini kama vile iko slow, bado hajakop, hana ile good chemistry ambayo ya moja kwa moja na wachezaji wenzie. Anapata mpira vizuri, ana dribble vizuri, ana drive vizuri, lakini namna ambavyo anaweza kuinterlink timu ya nyuma na mbele ndio imekuwa ni shida hapo ukiangalia. Kwa hiyo niseme tu bado kuna kazi ya kufanya kwenye eneo la playmaker, manake side number 10 ambaye kimfumo au kitactical ukizungumzia ndio mtu ambaye tunasema ni mpishi, na bila mpishi nyumba haiwezi kuwa na uhai, kwa sababu watu hawawezi kula, watakufa na njaa. Kwa kama hatuwezi kuwa na mpishi mzuri, maana yake hatuwezi kupata magoli. Yes, kwa hiyo niseme hivyo. Nini cha kurekebisha? Kwanza nitamani mwalimu Fadlu Davids ambadilishe, amswitch Dibra Fernandez Mavambo, amtoe kwenye eneo analocheza sasa hivi kama central back, central midfielder, acheze kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, amchezeshe namba 10. Akimswitch kwa namba 10, ninaamini Dibra Fernandez Mavambo atakuwa ni mzuri. Kwanza ni good passer, ni mpigaji pasi mzuri, anarotate vizuri. Na pasi zake ni za mbele, ni front pass sio back pass kama ambavyo Jean Charles Ahoua amecheza. Most of time anacheza deep na pasi zake nyingi ni za nyuma, sio za mbele. Manake anaposa mashambulizi ya timu, manake anaikata timu upepo ambao inakwenda ku achieve kitu kwenye eneo la mbele la ushambuliaji. Kwa hiyo niseme tu mwalimu Fadlu Davids anaweza kumswitch Dibra Mavambo ambaye tumeona ni bora kwenye kumiliki mpira, receiving ball yake, touching balls, dribbling yake, unaangalia running with balls ni nzuri, lakini pia ana jicho la kuona, footwork yake, ball brain, ball balance ipo. Kwa akisogea kwenye eneo la juu kama namba 10 atakuwa hatari zaidi kuliko hivi sasa. Na nani kingine cha kuongeza ni kwenye eneo la ushambuliaji. Steven Desse Mukwala peke yake anatakiwa apewe mtu, bado hatoshi peke yake. Lazima aongezewe mtu mwingine wa kumsaidia majukumu ya kuwa central, tukiamua central striker au central forward. Tukiamua kucheza kama leo, tulichokosa sisi ni kuchukua mpira kuweka kwenye wavu. Mwalimu leo kipindi cha pili angeweza kuswitch mfumo kutoka kwenye mfumo wa 4-2-3-1 akacheza mfumo wa 4-4-2, maana yake akaruhusu kucheza na forward wawili. Sasa amemuingiza Michael Fred Coban, of course amecheza vizuri, lakini bado hakuwa na impact ya moja kwa moja kwenye eneo la mwisho la box la Yanga, unaelewa? Kwa lazima tupate mtu hatari kwenye eneo la ushambuliaji, ndio eneo ambalo pekee limekuwa sio bora leo. Lakini eneo la center back, namna ambavyo tumecheza leo, Chamou Karaboue anacheza vizuri, anazima vizuri, lakini amekuwa na delayment nyingi sana ambazo amekuwa anapoza sana mpira, anakaa muda mwingi mguu na mpira. Ushakuwa center back wa mwisho, ukiwa mchezaji wa mwisho wa nyuma kwenye eneo la ulinzi, hutakiwi kukaa na mpira muda mrefu kwa sababu kuna hatari. Kama unapata mchezaji ambaye ni forward mwenye quickness, mwenye sharpness, mwenye uharaka na ambaye ana mbinu, anaweza kunyang'anya mpira kirahisi na akaweza kuscore. Niseme tu ni mchezaji mzuri, isipokuwa anachotakiwa kufanya ni kutokaa na mpira muda mrefu kwenye eneo la hatari, maana yake eneo la nyuma wakati anakaba. Nizungumzie goalkeeper Musa Kamara, wow, what a keeper, ni sweeper keeper bila shaka. Umeona ambavyo alikuwa bora leo kwenye milingoti mitatu, namna ambavyo amecheza fantastic. Nizungumzie mwalimu alipaswa kumtoa Shomari Kapombe mapema, yaani mapema sana kuingia Kevin Kijili. Kevin Kijili umeona alivyokuwa na impact moja kwa moja direct muda ambao amecheza. Lakini Mohamed Zimbwe Junior leo pamoja na kwamba ni beki bora na mzuri, lakini leo hakuwa bora sana kwenye eneo lake. Most of time Max Nzengeli pia alikuwa anacheza kwenye wide mbili, wide ya pesi ya kulia au wide ya pesi ya kushoto. Walikuwa wanafanya wana interchange wao na Pacome. Pacome akipanda yeye anakuja huku.
Huyu akihamia huku anakuja huku, maana yake amemsumbua sana Mohamed Zimbwe Junior kwenye lile eneo. Press Christopher Aziz. Niseme tu leo Mohamed Hussein hakuwa bora kwenye eneo lake lile, kwa sababu amezalisha makosa mengi sana kwenye lile eneo, kitu ambacho kimefanya box la Simba kufikiwa mara nyingi sana kuliko ambavyo tulitarajia. Niseme tu kikosi bado ni kipya, tuna wachezaji 10 plus ambao ni wapya, tofauti na tuliokuwa nao, tuwape muda. Timu ya kushindana na Yanga na vilabu vingine vyote NBC Premier League, vilabu 16 tunayo. Timu ya kucheza kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu tunayo, isipokuwa tu kuna vitu vidogo vidogo kiufundi vitakavyoongezwa, maboresho pia. Lakini pia tupate winga mshambuliaji mwingine. Unajua huwa namsikiza Don Carlo. Don Carlo nishakumsikia kocha wa Madrid, Don Carlo. Carlo Ancelotti alisema uwanjani mpira unachezwa maeneo mawili, kuna transition phase to attacking. Kama ukiona huwezi kupita kwenye centralization area, maana yake eneo la katikati kuanzia kwenye kiungo cha chini kuja kiungo cha juu kwenda kufunga. Maana yake unatakiwa utumie nini? Flanks, unatumia winga, winga ya kushoto na winga ya kulia kui unlock defense ya mpinzani wako. Na ndio maana umeona leo Yanga katikati walishindwa kupita, wakaamua kutumia pesi hizi, pesi mbili. Winga ya kulia ambako alikuwa anacheza Pacome Zouzoua na winga ya kushoto ambako anacheza Max Nzengeli Mpia, ndiko ambako zilikuwa drivers zao ambao zilikuwa ni uhai wa kutegemewa wa kuzaa matokeo. Kwa hiyo niseme tu kama sisi tulikuwa tulitakiwa tupite eneo la kushoto na kulia, tulikuwa na eneo moja tu ambao ni Joshua Mutale. Eneo la kulia lilikuwa halina wai. Mtu kama Edwin Charles Barua hakuwa bora sana leo. Hakuwa bora sana mchezoni. Alikuwa ana drive vizuri, lakini alikuwa hawezi kuifungua defense ya Yanga African. Kuna eneo ambalo kwa cheza yeye alikuwa hana impact ya moja kwa moja na kile kikosi. Most of time ilikuwa inalazimika kurudisha mpira nyuma kuliko kupeleka mbele. Kuliko wao Yanga, wao wanapata mpira, wanatumia kushoto kwa Maxi ambaye ana uwezo wa kukimbia na mpira, anaweza kufungua defense na kufika kwenye eneo la juu. Lakini pia walikuwa wanatumia kwa Pacome, anaweza kudibo, kufungua defense na kufika kwenye eneo la juu. Kwa hiyo tukiboresha kuongeza winga ya kulia, maana yake tutakuwa Joshua Mutale kushoto, tuna kulia ambaye ni mwingine hatari kama yeye. Kama tutashindwa kutumia eneo katikati kuzalisha nafasi za kufunga, basi tutumie eneo za winga ya kulia na kushoto, kama ambavyo Real Madrid wanamtumia Rodrigo pamoja na Vinicius kwenye maeneo hayo kushoto na kulia.